Kwamba yani ni mtu wa kukata tamaa. Ni bondia mzuri lakini zamani alikuwa mzuri zaidi, lakini sasa hivi naona mtu wa kukata tamaa akipigwa, kwa sababu ukiangalia kwenye mapambano kama matatu mawili ya mwisho kapoteza. Yani akipigwa kidogo tu yani hataki shida tuseme wewe. Akipigwa kidogo tu anaacha pambano, yani mtu wa kukata tamaa sasa hivi. Sijui tatizo ni nini, labda ndio ngumi zinaishia au la, lakini pambano litakuwa zuri na watapigana. Na Hassan Mwakinyo ni bondia mzuri kama unavyojua mwenyewe, yuko vizuri, kwa hiyo nahisi kazi itakuwa nzuri. Ushindi utakuwepo.
Umezungumza kuhusiana na bondia Julius Indongo kukata tamaa mapema, lakini kama nilivyosema hapo awali ameshawahi kupambana katika mapambano makubwa. Nini kinapelekea bondia ambaye ameshawahi kupambana mapambano makubwa kuja kukata tamaa kirahisi, lakini pia kuja kukata tamaa katika nyakati ambazo unajua basi bondia hapa kashakomaa, anafahamu mapambano, anauelewa mapambano?
Unajua kila kitu kinaenda na umri. Sasa hivi labda akashalizika maisha nayo, kwa sababu yule ni tuseme ni askari kule Namibia. Ni askari. Kwa hiyo nahisi labda kapata pata hela kidogo, anaona bwana umri wangu bwana sasa hivi labda nicheze tu ngumi kwa kurelax, labda nisiumie, nimalizie ngumi vizuri. Kwa hiyo nahisi ndicho kinachomkatisha tamaa. Na sometimes ujue, sometimes hata mchezo ukishakuwa kidogo umri umeenda kidogo, unakuwa una ujenga hofu fulani, hata kama ile kama nguvu speed ya mwanzo inakuwa inapungua. Kwa hiyo naweza kusema kwamba nahisi labda umri naye kidogo labda unazingua, ndio maana sometimes anakuwa anaamua kuacha, akipigwa kidogo ngumi akidondoka chini, anaye anakata tamaa. Tofauti na mwanzo alikuwa anaanza ngumi.
Lakini pia Hassan Mwakinyo kwa upande wake, pambano lake ambalo lilikuwa lichezwe katika mwezi uliopita lilihairishwa. Inaweza kupelekea Hassan Mwakinyo kushindwa kufight katika pambano hilo vizuri, ile psychologically aliharibika, na tunafahamu alipost hata kupitia mtandao wake wa Instagram na kuandika mengi kwamba amesikitishwa kwa kuhairishwa kwa pambano hilo. Inaweza ikamwathiri kwa vyovyote.
Hapana. Kwa hiyo kama una mchezo yote, kwa sababu sisi mchezo wetu wa ngumi yani inakuwa kama ni shule. Kama yeye akiliwa nayo atakuwa atafanya vizuri, kwa sababu hata kama mimi kwa siku siwezi kukosa kufanya mazoezi hata siku moja, yani siku hainipiti siku bila kufanya mazoezi. Ni kwa kama ni shule, kama ni mwanamchezo unajitambua, unajua sasa ni bingwa, kwa hiyo lazima kila siku kufanya mazoezi, na nahisi ilivyopelekwa pambano mbele atakuwa vizuri zaidi na vile mara ya kwanza, kwa sababu atakuwa anapata muda wa kufanya mazoezi vizuri, kwa hiyo atakuwa fiti zaidi yani. Sidhani kama itakuwa inamwasi kitu chochote.
Kitu chochote ambacho unakifahamu kwa Mwakinyo akiwa ulingoni, wewe ni bondia lakini pia unafahamu namna ya upambanaji wake, kuna kitu ambacho kinaweza kikamgharimu pengine kupelekea kupoteza katika pambano hilo na kupoteza mkanda ambao anautetea wa Abu?
Mwakinyo yani nasema kwamba akiangalia sana kwamba akipigana na Indongo, yani asione labda akampiga ngumi labda akalewa afu akaanza kupiga ngumi labda bila kuweka gadi, kwa sababu anaweza kuwa anashambulia kidevu kiko wazi, kwa hiyo inaweza kumletea hasara. Kwa hiyo naomba kwamba na imani kabisa atakuwa kaweka, yani kafanya mazoezi vizuri na vile vitu vitakuwa kavikabili vizuri, kwamba akipigana aweke gadi, afanye nini afanye nini. Kwa hiyo kitu kitakuwa vizuri. Hicho tu kwamba acheze na tahadhari ya kuweka gadi vizuri, hata kama kamshambulia mpinzani kalewa asiende kuingia bila kuweka gadi. Kwa hiyo sometimes inakuwa sio nzuri.
Kupitia Global TV Online unawaambia Watanzania kwamba pambano hili lenye raundi 12, pambano la kutetea mkanda wa Abu ambao anautetea bondia Hassan Mwakinyo wa Tanzania dhidi ya Julius Indongo Mnamibia huyo. Pambano hilo ambalo wote wawili wana uzito wa kilogramu 69 lenye raundi 12. Watarajie pambano la aina gani, lakini lenye mbwembwe na bashasha kwa kiasi gani?
Watarajie pambano ambalo litakuwa ni zuri lenye mvuto, na kila watu ambao watakuja kulia wataliangalia pambano watalizika, kwa sababu pambano litakuwa ni zuri na wote wanajua, wote ni mafundi. Kwa hiyo wataonyeshana ufundi wao katika ulingo hiyo kesho. Kwa hiyo unachosema kwamba Tanzania tu wakae mkao wa kula, wasubiri pambano litakuwa ni zuri, itakuwa sio pambano la kushikana shikana, kwa sababu unajua kabisa Indongo mchezo wake anacheza wa in out, kwamba anakuchezea mbali, anaingia anatoka, anaingia anatoka. Kwa hiyo na Mwakinyo naye mchezo wake anacheza wa kutembea, kwamba wa kuforce, wa kutembea, kukanyaga, sio in out. Kwa hiyo nahisi kabisa Indongo atamfanya Mwakinyo kesho kwamba atembee, kwa sababu Indongo ni mtu wa kutembea, kwa atamfanya Mwakinyo awe mtu wa kukimbiza na kutembea naye kidogo. Kwa hiyo nahisi pambano litakuwa ni zuri, watu waje tu kwa wingi, waje waangalie pambano litakuwa zuri. Kwa hiyo na imani kitu kama hicho kitakuwa vizuri kila kitu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa Wanafunzi wenye weledi wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.